Nashukuru sana kwanza kwa kurahisishiwa kutoka mfuko wa hifadhi ya jamii kutoka mjini kuja katika mashamba katika hela zetu, katika hela yetu ya kata.
Katika mwendelezo wa kuhakiki wastaafu wanaochukua pensheni kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF Zanzibar, ambapo uhakiki huo unaendelea kufanyika katika wilaya zote ili kuendeleza utoaji wa huduma bora kwa wastaafu hao. Ametoa kauli hiyo afisa habari na masoko mwandamizi kutoka mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF Zanzibar, Raya Hamadi Hamis, huko Dunga wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja. Amesema ZSSF imeamua kuweka huduma hiyo ya uhakiki katika maeneo ya karibu kila wilaya ili kuondoa usumbufu kwa wastaafu hao.
Tunaendelea na zoezi la uhakiki wa wastaafu wetu, na leo tumeanza uhakiki wetu katika wilaya ya Kati. Tuko hapa Dunga TC kwa ajili ya kuwaletea huduma karibu wastaafu wetu walioko maeneo ya huku. Na kwa kweli zoezi linaendelea vizuri, wazee wanaingia na kutoka kama kawaida, na hakuna mzee ambaye amebaki. Wanaingia mara moja na kutoka ndani ya dakika 2 wanakuwa wamekamilisha zoezi la uhakiki. Na kwa kweli siwezi kusema hasa wazee wangapi tutawastaafu hapa, kwa sababu tutawahakiki hapa, kwa sababu wazee wanahamahama. Pengine tunajua hawa wako wilaya Kati, lakini kutokana na hali halisi na mazingira na afya zao pengine wamehamia maeneo mangapi. Lakini hapa tunatarajia pengine kwenye wastaafu wasiopungua 4,000 5,000 wanaweza kuwa wanatoka katika maeneo ya karibu.
Wakitoa shukrani kwa ZSSF wastaafu hao wanasema licha ya huduma zao kuwa bora, lakini bado kiwango cha pensheni ni kidogo, hivyo ni vyema kuwaongezea pensheni hiyo ili kukidhi mahitaji yao sambamba na kuwasogezea huduma ya kuchukua pensheni katika maeneo yao kama wanavyofanya katika uhakiki huo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia leo kufika siku hii kuja hakiki. La pili, tunawashukuru ZSSF kutufuatilia katika wilaya zetu. Tofauti na huko nyuma tulikuwa tunapata usumbufu mkubwa kwenda kushanana pale, muda mwingi tunapoteza, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo kutujalia ZSSF kutufumia mtaratibu kama huu. Unakuja mapema na sasa hivi unarudi unakwenda fanya riski zako nyingine kwa uhakika zaidi. Kwa kufikiria hivyo tuboreshe zaidi, na wenzetu kama wizara nyingine zipo zifanye ziige mfumo wenu wa ZSSF.
Huduma za ZSSF hazina mashaka kwa mie, manake pengine naweza kusema hazina mashaka, lakini wenzangu zina mashaka. Wala mie sijapata mashaka yote tangu nistaafu mpaka hii leo, huduma zangu zinakwenda kikawaida. Ni kuboresha kwa sababu pesa wengine tumefanya miaka mingi, tunaona kidogo ziko chache, kwa vile tunaomba tusaidiwe, aleo ziongeze kidogo.
Kuja kumuhakikia mzee kwamba mzee wangu anaumwa, mimi ndo aliniwakilisha nije muhakikie. Mfumo ni mzuri kwamba mimi nimemfanyia mzee wangu, kwanza jambo moja, faraja nzuri kwa kumhudumia mzee wangu.
Faraja kubwa sana kwa sababu wengine watu wazima hawajiwezi, wengine wanajiweza. Tulivyorahisishiwa kuletwa hapa tumepata mafanikio mema sana. Kwa hivyo tunashukuru uendelee hivi hivi kwa sisi na wenzetu wajao. Tunachokihitaji naomba tuongezewe kidogo, maana tunaona nini mambo maisha yamepanda zaidi. Kwa hivyo kile tunachopewa katika pensheni hakitutoshelezi kidogo.
Mbona ameturashia sana tena hivi. Nasema hivi, mguu wangu ulivyokuwa mbovu, nimeshushwa kule na kule, naambiwa yule bibi twende kule, huku siko. Sasa mbona hawatutangazii uzuri akatufafanua kama halmashauri halmashauri au TC TC. Nimekuja najikokota, yule mwenzangu kaanza kufika, mie niko nyuma najikokota, mguu unaniuma. Iwapo wanapotangazia lile swala watangazie kwa usahaha, tujue kama TC TC. Tena mimi nilisema mbona mara ile tulikwenda TC, lakini haya ngoja niteremke hapa hapa tena pale narudisha, rudi mwenzangu, rudi huko, twende huko, watutangazie kwa ufasaha TC TC. Hii imekuwa rahisi zaidi hasa sana. Tunashukuru hasa kutupunguzia nauli, mwendo si haba. Tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu, si haba.
Uhakiki huo wa wastaafu katika wilaya ya Kati unatarajiwa kuhakiki wastaafu zaidi ya 4,000. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kucomment, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.